Naibu Rais Rigathi Gachagua alikosekana waziwazi katika mkutano wa hadhi ya juu kati ya Rais William Ruto na wabunge wa Nyeri huko Ikulu. Hoja ya kumtimua madarakani naibu rais kuliwasilishwa bungeni. Rais William Ruto alisema mkutano huo ulilenga maendeleo kati ya kaunti ya Nyeri. Kukosekana kwake kumechochea zaidi uvumi wa kutimuliwa kwake huku tetesi za kutengana na rais zikiendelea kuongezeka. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye X, rais alitoa taarifa huku kuhusu mkutano huo ambapo alijadili miradi muhimu ya miundombinu katika kaunti ya Nyeri, ikiwa ni pamoja na barabara, masoko ya mazao mapya, mipango ya maji na kupandisha hadhi kwa hospitali ya Mwai Kibaki Othaya kuwa shirika la umma. Hata hivyo, kutokuwepo kwa Gachagua katika picha za kikundi hicho kumezua maswala, hasa ikizingatiwa juhudi yake za kutetea maendeleo katika eneo la Mlima Kenya. Maadui Kenya Kwanza wafufua njama ya kumng'atua. Kutoweko kwa Gachagua kumezidi kuchochea uvumi kwamba uhusiano wake na rais umekatika kabisa, huku ushawishi wa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ukionekana kuongezeka katika eneo tajiri la kura la Mlima Kenya. Naibu rais hakuonekana tena katika hafla nyingine ya Rais Ruto huko kaunti ya Nyeri. Kiongozi huyo wa pili kwa mamlaka hakuhudhuria licha ya waandamanaji kumtengea kiti chake karibu na rais. Gachagua, ambaye alihudhuria sherehe za miaka 100 ya parokia ya kanisa Katoliki la Our Lady of Sorrows Baricho, kaunti ya Kirinyaga, alizindua hatua yake ya kususia hafla ya Ruto. Naibu rais alifichua kuwa alikusudia kujiunga na Ruto Nyeri, lakini akabadili mawazo baada ya kuambiwa kuwa keki ingepeanwa katika sherehe za kuadhimisha miaka 100 ya kanisa hilo. Alisema kuwa hafla hiyo ya parokia ya kanisa Katoliki la Baricho ilipendeza sana kiasi kwamba aliamua kusubiri hadi imalizike. Kiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, kikuomba kwa unyenyekevu bonyeze kidude cha subscribe. Pia utufuate kwenye Facebook, TikTok, Simon Mark Media. Mimi wenu Simon Mark.